Baada ya kunyanyuka na kumwona Kiduchu anajikuta kuwa anatabasamu.
Kiduchu
Ina maana kwamba uwepo wa Kiduchu kwa Pascal umekuwa na ni wa thamani sana, yani kiasi kwamba licha ya majeraha ambayo yuko nayo, lakini ameweza kuonesha tabasamu. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, unatazama video yetu, tafadhali tunakuomba tuoneshe support yako, tusapoti kwa kusubscribe. Hii ni uchambuzi wa tamthilia ya Ndoa kutoka kwa Pascal Brand. Nitoe angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video, ukitaka kutazama ikiwa kwenye mfumo wa original video, basi hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kunako channel ya Pascal Brand ili uweze kuangalia. Lakini sema ukweli, tumekuja kushuhudia mambo mengi sana. Sasa Bwana Kiduchu baada ya kutoka hospitalini kumwona Pascal, tunaona anafika nyumbani, mama yake anamgombeza kwamba ulikuwa wapi? Unajua wewe ni mke wa mtu mtarajiwa, inatakiwa ukae ndani, yani usiwe unazurura zurura. Bwana, hichi ni kitu ambacho kinaonesha dhahiri kwamba kwa upande wa mama yake na Kiduchu amelizia kabisa ama amekubali mwanaye kuolewa. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakiona kwa upande wa Kiduchu hataki kabisa, kwa maana yeye moyo wake upo sehemu nyingine, lakini mama yake anamlazimisha haolewe sehemu nyingine. Bwana, hii ilikuwa ni Ndoa. Hakikisha una subscribe na support. Asanteni sana.